Nitumie fursa hii kukushukuru sana Baba Askofu kwa kutuendeshea ibada hii ambayo pamoja na kwamba tunamsindikiza ndugu yetu kwa heshima, lakini imetukumbusha mambo mengi. Na hata sisi wakati tukiwa tunakuja huko kwenye sehemu za ibada huwa hatufahamu tutazikwa namna gani kama ambavyo ndugu yetu amelala hapa. Lakini kitendo cha wewe Baba Askofu kuwa hapa ni dhahiri kinatufundisha sisi wote kuendelea kuwa wacha Mungu, lakini pia kukumbuka ibada ili siku yetu itakapofika basi bila shaka tuwaone maaskofu, tuwaone mapadre wakija kuendesha misa zetu tutakapokuwa tumelala. Sasa ninaposema tuwe na huo utayari, tumejifunza hapa katika watu wengi waliozungumza sifa nzuri za ndugu yetu ambaye amelala hapa, mambo makubwa aliyoyafanya akiwa yuko nasi, akiwa yuko hai. Na kwa kweli maelezo yaliyotoka hapa yameeleza pia uhitaji ambao tulikuwa bado tunamhitaji aendelee kutusaidia katika maeneo mbalimbali. Na jambo moja ambalo Mheshimiwa Waziri Mkuu alivyokuwa hapa amelizungumza, nitumie fursa hii kukushukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kweli kwa namna ambavyo unaitumikia nchi yetu, ikiwa ni pamoja na kutusaidia wananchi wa Tanzania kuonesha uwezo wetu ule ambao ulikuwa unazungumzwa hapa, hasa na wageni kutoka nje ambao wamekuja hapa kueleza namna ambavyo walikuwa na matarajio makubwa sana kuhusu utumishi ambao angeenda kufanya ndugu yetu Dr. Faustine Ndugulile. Sasa nimesema nikupongeze kwa sababu hapa sifa hizi tunazozitoa si kwamba aliyelala alikuwa hajijui, alikuwa anajijua, lakini ni vizuri ukisikia kutoka kwa mtu mwingine akizungumza kuhusu sifa zako. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, mimi nitumie fursa hii kukushukuru sana kwa bidii kubwa sana ulioiweka kuhakikisha Dr. Faustine anashinda nafasi hii ambayo pamoja na kwamba ni kama tumekatizwa hivi, lakini imeongeza heshima kwa nchi yetu kuonyesha uwezo wa wananchi wa Tanzania ambao Mheshimiwa Rais unawaongoza. Na hata mimi niliyesimama hapa, heshima ambayo nimeipata ya kuwa rais wa Umoja wa Mabunge Duniani, Dr. Faustine alikuwa sehemu ya watu ambao walikuwa wamefanya kampeni kwa bidii sana. Na sina shaka kwa sababu uchaguzi wake ulikuja mwaka mmoja baada yangu, alitumia ule uzoefu ambao wewe Mheshimiwa Rais ulitoa fursa ya yeye kushiriki kwenye kampeni, na alitumia uzoefu huo, na sasa nchi yetu ikawa imepewa heshima hii. Sina shaka kwamba Mheshimiwa Rais, jambo hili ambalo unalifanya kwa bidii sana utaendelea kufanya hivyo kwa Watanzania wengine wanaojitokeza. Lakini kwa sababu mimi na Dr. Faustine Ndugulile tulikuwa tunatoka upande wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tunakushukuru sana kwa ushirikiano ambao huwa unatupa kila wakati fursa hizi zinapojitokeza. Ndugu zangu, leo tuko kwenye msiba na tunazungumza kuhusu Dr. Faustine Ndugulile. Ni dhahiri hapa wote waliotangulia wamesema ndugu yetu apumzike kwa amani. Na kwa kweli kule kupumzika ni kwa sababu neno la Mungu limesema hivyo kwamba baada ya kumaliza kazi yako hapa duniani utapumzika. Na askofu wetu ametukumbusha kwamba sisi wote ni mahujaji hapa duniani, tuko safarini. Lakini katika safari hii unafanya nini? Maana yale unayoyafanya yote tutayakusanya. Hata sisi binadamu tunakusanya na Mungu naye anakusanya. Lakini sisi binadamu tunayakusanya ili siku kama ya leo tupate nafasi, hata kwa ufupi, hata kwa mioyo yetu. Wale ambao hatutapata nafasi ya kuzungumza hapa, basi mioyo yetu inajiambia kwamba huyu mtu yale tuliyomkusanyia yalikuwa mema. Neno la Mungu katika kitabu cha Ufunuo 14 mstari wa 13 inasema, heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa, wapate kupumzika baada ya taabu zao. Sasa zile taabu zile Mungu hutupumzisha nazo, ndio maana huwa tunasema rest in peace, yani upumzike kwa amani. Sasa pamoja na taabu zilizotajwa, neno hilo hilo la Mungu linatutarajia tufanye mema wakati tukiwa hai. Ule mkusanyiko wa mambo, usikusanyiwe fitna, usikusanyiwe ubaya, usikusanyiwe unafiki aliyousema Mheshimiwa Halima Mdee hapa. Ukusanyiwe mambo mema, kwa sababu Wagalatia 6 mstari wa 7 inasema Mungu hadhihakiwi, apandacho mtu ndicho atakachovuna. Wakati wa mavuno huna nafasi tena ya kuanza kupanda. Mungu amevuna katika shamba lake. Sasa wewe usiseme oh, siku zangu mimi ni chache, hata yeye ni chache, lakini tunayoyasema hapa yanaashiria alifanya mema. Baba Askofu, mimi huwa nikienda msibani huwa nasema hivi, pamoja na ule mstari wa kwenye Ufunuo kusema kwamba baada ya kazi hizi na kwa kweli tukifa katika Bwana tunapumzika. Mimi huwa nasema dhahiri, Mungu anisaidie katika ile foleni tuliopo na katika ile safari tunayoiendea, mimi kwa kweli nikae nyuma nyuma kidogo, nisikae mbele. Tumsifu Yesu Kristo. Na watu mwe mnaniombea kwa sura hiyo. Kwa nini? Kwa sababu jamani, hatujui maisha ya mtu yanakatika wakati gani, lakini mtu lazima wewe mwenyewe uwe umejiweka mazingira ambayo kwa kweli uyakusanye yala mambo. Hapa niliposimama ninaposema neno la Mungu linasema hapo kwamba nimevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Kufikia kusema hayo maneno ni kazi ngumu. Kwa hiyo ndio maana namuomba Mungu anijalie muda mwingi mwingi kidogo, ili siku ya kusema nimevipiga vita vizuri niwe nimevipiga vita vilivyo vizuri, lakini pia niwe nimemaliza mwendo, lakini pia imani niwe nimeilinda. Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu zangu, poleni sana na msiba huu, na Mwenyezi Mungu awatie nguvu. Familia, tutaendelea kuwaombea, tutaendelea kushirikiana nanyi mpaka tutakapomaliza zoezi hili la kumpumzisha ndugu yetu. Mheshimiwa Rais, leo pia nimepewa heshima kubwa sana ya kukaribisha wewe ili uje uzungumze na Watanzania walioko hapa, lakini pia wanaotufuatilia maeneo mbalimbali. Mheshimiwa Rais, karibu sana uje utoe pole.